Naitwa Furaha Gwela kutoka East Zoo Kikuyu. Mimi ni shabiki wa kutoka moyoni wa Azam Football.
Ni kweli hayo maneno anayozungumza?
Kutoka moyoni na miaka 13 naishabikia Azam.
Leo wapi ambapo Azam mmefeli?
Leo kwa kuambia washabiki wetu wa Azam nawaambia kabisa wala wasiwe na wasiwasi. Haya ni matokeo yametokea kabisa. Si tumeyapokea kwa moyo wa dhati kabisa, lakini ukiona vilio vinazidi ujue furaha inakuja.
Na labda unafikiri Azam msimu huu hamjawa bora sana.
Naam.
Tatizo ni nini?
Tatizo tu ndo mpira jinsi ulivyo, lazima apatikane wa kwanza, lazima apatikane wa pili, lazima apatikane wa tatu. Hao wenzetu wamezaliwa tangu 35, yule mwekundu 36, sisi wajuzi juzi tu. Tunaamini vitu vikubwa sana vinakuja, wala hatuna wasiwasi na hilo. Na ukitaka kuamini hichi tunachokwambia, msimu ujao nitakutafuta au nitafute niko Kikuyu au njia panda kuendea St. John, nitakueleza yanayokueleza. Azam, washabiki wa Azam wala wasiwe na wasiwasi. Sisi tunakuja na hivi vikombe kama cha leo, vikombe vyote ambavyo vitatengenezwa Tanzania na nje ya Tanzania, hivyo vyote tutavichukua. Wana Azamu, kama mpo msiwe na wasiwasi. Na hata pia washabiki wa Simba, washabiki wa Yanga, kama wanataka mafanikio ya kweli ambayo sasa yataanza kuja, ili la ambao mwingine huyu ambaye tumecheza naye sijui kafika fainali, sisi tunaenda kukwaruza na kuchukua kabisa. Nadhani sisi kabla hata msimu haujamalizika, nadhani nimesikia kuna watu wanakuja. Na nadhani upande huyu ambaye leo katufunga pia unasikia kuna chombo kimekuja huku. Kwa hiyo sisi washabiki wa mimi mfano kama leo sikuwa na wasiwasi kwa sababu ile imegonga mwamba imerudi, ile nyingine tu ni Mungu tu kapenda. Ni Mungu tu. Kwa hiyo kwa kifupi tuzungumze kwamba ni Mungu kapenda hiyo hivi.
Majina yako na wewe ni shabiki, tunaona Simba hapo. Kwanza matokeo ya Young Africans leo umeyapokeaje?
Nimepokea vizuri sana.
Umepokea vizuri matokeo ya Yanga?
Tufanyaje sasa, ndo tayari ishatokea.
Umekubali?
Tumekubali matokeo.
Labda katika msimu ujao unafikiri Simba Sports wafanye nini?
Tutafanya vizuri sana.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje? Maana wamekuwa na hofu sana.
Tumejipanga.
Umejipanga.
Tuko vizuri.
Hii jezi kwako sio nzito sasa hivi?
Haina uzito, si ndio nimeivaa. Si unaona nimeivaa.
Wenzenu huko tayari sasa hivi mambo mazuri.
Hamna.
Labda kwa kumalizia, mashabiki wa Yanga pia unawaambiaje?
Na sina cha kusema.
Bwana, mimi naitwa Mo Baba. Mimi bwana kipenzi sana wa Simba ndugu yangu.
Haya matokeo ya Young Africans kwanza umeyapokeaje?
Da, matokeo ya Yanga yananiumiza kiasi chake, yananiumiza, lakini tukubali kwa sababu mpira ni matokeo. Kwa hiyo tukubali kwamba wamechukua ubingwa na wana deserve kwa sababu ligi kuu tumeona, lakini pia ili kombe la Azam pia tumeona wamefanya vizuri, kwa hiyo tunawapongeza japo tunaumia.
Mashabiki wachache sana wa Simba ambao wanakubali kwamba Young Africans matokeo yao yako hivi. Labda unawaambiaje mashabiki wa Simba?
Mimi ninachowaambia tu kwamba mpira ni mchezo wa wazi. Mpira hauchezwi chumbani wala wapi. Mpira ni mchezo wa wazi, kwa hiyo tunaona kazi ambayo wanaifanya. Na tukawa tunafurahi sana mwanzo tuliposikia kwamba Mayele hayupo, sio nani hayupo, tukawa tunafurahi sana, lakini mwisho wa siku kumbe bila huyu sio kwamba watu watashindwa bwana. Wamechukua ubingwa. Hatuna hata tukikasirika ndo nini sasa? Ndo itatupeleka wapi? Tutafanya nini?
Labda Simba msimu ujao unafikiri wafanye nini?
Simba nafikiri wafanye usajili wa kutosha. Usajili wa kutosha, usajili uliokwenda shule, sio usajili wa kuungaunga. Mtu anakuja anacheza mechi mbili anaondoka. Kabla msimu hujaisha tushabadilisha makocha watatu wanne. Hii nayo inakwenda kuwachanganya wachezaji.
Labda kwa kumalizia, ukiangalia Yanga, ukiangalia Simba, ukiangalia Azam FC, kwa ujumla ligi unaiona ya Tanzania ipo vipi sasa hivi?
Ligi ya Tanzania imekuwa, yani haipo kinyonge kwa sababu Afrika ni ligi ya 5 nafikiri kama sikosei. Kwa hiyo tumekuwa na tunazidi kukua, kwa hiyo tuendelee kupambana.
Na wewe ni shabiki wa timu gani?
Kwa jina naitwa Kulwa Kikii kutoka Kikuyu East Zoo.
Shabiki wa timu gani?
Shabiki wa timu ya Yanga.
Haya matokeo kwanza umepokeaje?
Nimepokea vizuri, nimefurahi sana kwa sababu Azam na wenyewe sio kuwachukulia poa poa, ni wako vizuri. Lakini wamekutana na sisi tuko vizuri zaidi, tumefika fainali ya kombe la shirikisho, vile vile mabingwa wa ligi ya Tanzania bara. Kwa hiyo tuko vizuri.
Leo bila Mayele mnapata matokeo, tafsiri yake ni nini?
Kwa hiyo Yanga ni kikosi kipana, kipana. Ukisikia kubana ya kikosi kipana tafsiri yake ndio hii. Bila Mayele tumepata matokeo.
Na labda mashabiki wa Simba unawaambiaje?
Nataka niwaambie ndugu zangu, yani wakubali wakatae, Yanga sasa hivi mwaka huu wako vizuri. Kweli Simba kipindi chao kilichopita walikuwa wako vizuri, lakini Yanga wako vizuri. Wakubali kuwa Yanga ni bora safari hii kuliko wenyewe.